Tunaendelea kujiimarisha, tunaendelea kujipanga, tunaendelea kufanya mambo mazuri ili tuendelee kufanya muziki ya Mungu. So leo tutaenda kufanya hiki kitu, ni kitamu, kitu simple, rahisi kabisa. So hapa tunaanzia, hapa ni kwenye C shape. Ni hapa ni kwenye A shape, C shape ya kwanza na C shape ya pili, unakuja kwenye E shape. E shape kuna A shape ya kwanza, A shape ya kwanza na A shape ya pili, unakuja hapa kwenye C shape. Sasa hii C shape yetu hapa mahali tunaanzia, una kama kawaida ukishika C shape kawaida tunachombezea na uzi namba 1 hapa kwenye chumba cha 4, 1 2 3, kwenye chumba cha 4 unashika uzi namba 1. Alafu unapiga tu kawaida C shape kwa sawa. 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 Kwa unafanya hapa namba 2 na namba 3 zote unazipiga kwa pamoja. Ikiwa hapa umeshika kila kidole, hiki kidole kinashika uzi namba 2, hiki kinashika uzi namba 3 kwenye fleti tofauti. Sawa. Alafu hiki kidole kinashika nyuzi kuanzia uzi wa 3 mpaka wa kwanza. Hiki kinashika tu hapa kinashika, lakini ni geresha tu, hamna chochote, maana uzi umeshikwa sahihi huo. Sawa. Kwa uzi namba 1 na namba 2, namba 1 na namba 2, namba 1 na namba 2, alafu namba 2 na namba 3, namba 2 na namba 3, namba 2 na namba 3, namba 3 na namba 4, unamaliza kwa sawa. Moja, moja, moja na 2, 3 na 2, alafu nne na 4 na 3. Sawa. Kwa Guitar la solo ni rahisi sana iwapo utaelewa njia. Nafikiri njia tulishajifunza sana. Ni muhimu sana kuelewa. Kwa mfano hapo umeanza na A shape. A shape ujue kwamba ukiwa unapanda hivi kuna C shape ya kwanza na C shape ya pili, unakuja E shape. E shape kuna A shape inaambatana na A shape ya kwanza na A shape ya pili, unakuja C shape. C shape inaambatana na E shape ya kwanza na E shape ya pili, unakuja kwenye A shape ambayo ndio hii. Hapa unashika hiki kidole kinashika uzi wa tatu mpaka wa kwanza, alafu hiki kidole kinakuja kushika uzi wa tatu wa pili peke yake kwenye chumba tofauti na hiki, ndio unapiga. Hapo unapiga double string 1 na namba moja na namba mbili, namba moja na namba mbili, namba mbili na namba tatu, namba mbili, mbili, namba tatu, namba tatu na namba nne. Sawa. Sawa. Yaani gita waga ni simple sana iwapo tu utaelewa hizi njia. Yaani ukielewa tu hizi njia umewini.
Sana ili kwa ajili ya kufanya vidole vyako vinakuwa vyepesi, vinakuwa na nguvu na vinakuwa na touching. Alafu pia zoezi ambayo ni zuri sana ambalo litakufanyia vidole vyako pia vinakuwa vyepesi. Unaweza kwa hapa, si ndo tumeshika hapa. Hapa ndo tumeshika kwenye A shape, unakuja kwenye space hapa. Unaanza tu kufanya.